Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote.
Asante.
Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafurniture.
Naelewa.
Una akili wewe na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amina.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amina.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Wanaume gani? Mimi sina mwanaume.
Simaanishi wanaume hiyo, ndio maana imeanza kwenye nyumba moja.
Yeah. Yeah.
Mara hafla kumekucha, kuna Mkenya mmoja anasema wao naye hamna kitu, nakuja huko.
Anakuja kufanya nini?
Ukiamsha na wewe.
Kufanya kazi au?
Ukiamsha mitandaoni.
Anatakiwa atoe hela. Kwani si ni kiki, si tunatengeneza, si tunapata hela, yeah.
Naye katika hali ya kawaida unaweza kununua ugomvi kwa ajili ya kumsupport rafiki yako?
Inategemea ugomvi unapata bei gani. Kama unapata 2000 unafanya? Ufanyi. Kama ni hela anafanya.
Ugomvi uwe na maokoto.
Ah, maokoto.
Kama ni free si rafiki?
Hapana, mimi kwanza sina rafiki. I don't have friends.
Iwe kwa nini hauna rafiki?
My family is my friend.
Marafiki muda mwingine wanasupport, kwa nini hutakiwa kuwa na rafiki?
Kuna urafiki na ushoga. Mimi nafahamiana na watu na mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo ile close friend I don't have.
Ah, Gigi ni rafiki yako au ni shoga yako?
Tunafahamiana.
Yeah. Kwa hiyo tumweke kwenye upande gani kati ya rafiki na shoga yako?
Ni watu ambao tumefahamiana muda mrefu, basi hiyo inatosha.
Ah, ukikutana naye kuna usiku wa leo hivi una kipi labda cha kumwambia?
Yeah. Unyama tu.
Ah.
Eh. She's my friend kawaida.
Maisha yanaenda.
Ah, ningemshauri tu sasa hivi ya chill kwa sababu kama kuongea kashaongea. Kudis kashadisi, kukasirika kashakasirika, kwa hiyo angepotezea tu. Ukiwa cool unakuwa Mnyamwezi, you know.
Hivi nawe hujawahi kufikiria kuperform tena kwenye stage?
Ah, the festival kufanya mazoezi. Umeelewa eh? Yeah.
Wao tutegemee.
Yeah.
One day yes.
Insha Allah.
Magomwa.
Nikipata nafasi ya kwenda nitaenda.
Ah.
Ila sisi ndo watu wa kwanza wa kwanza ambao tulikuwa tunaenda kwenye Wasafi show. Hata sijawa msanii. Kwa hiyo ikitokea Bigi akiamua kunipeleka fresh, asipoamua poa.
Moni Centrozone wakaa kwenye stage pale.
Sitaki kumuongea, simjui.
Ah?
Simjui.
Bwana unyama sana big time.
Nakubali.
Ah.